Wapendwa, na wasalimuni nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nawaletea ujumbe wa neno la Mungu kutoka Injili ya Luka Mtakatifu, mlango wa 5, mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 11. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, "Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki." Simoni akajibu akamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu." Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, "Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana." Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, "Usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu." Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Mungu wetu na Baba yetu, wewe mtenda miujiza, lakini pia unayeshughulika sana na maisha yetu, katubariki Bwana kwa neno hili. Tunaomba sana, ninaomba Mungu Roho wako Mtakatifu akanene nasi na sisi ukatutendee mambo makubwa kama ulivyotenda siku zote tangu kale, ukatende na kwetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu zangu, katika somo hili ni somo ambalo tunalifahamu na tunalizoea. Kwa hiyo kila tunapopitia maneno haya tunamwomba Roho Mtakatifu akatukumbushe mambo yale ambayo ama kwa muda hatujayasikia au tumezoea sana kuyasikia, kwamba hata tunapoyasikia mara nyingi basi kuwe na machache ya kupata kutoka huko. Habari hii ya Yesu kutenda muujiza huu kwa kina Simoni na wenzake na kuwa mwanzo wa watu hawa kuacha vyote kumfuata Yesu ni muujiza mkubwa ambao unagusa maisha yetu kwa njia mbalimbali. Katika somo hili kuna mambo makubwa ambayo ningependa ni yataje na kuyaamsha, kuyaweka mbele yako msikilizaji. Bwana Yesu alikuwa anahubiri, watu wakawa ni wengi wanamsonga songa. Akahitaji kuwa na nafasi ya kuweza kuzungumza kwa uhuru. Bila shaka apate nafasi pia ya kuona makutano, kwa sababu kama alikuwa katikati ya makutano nao wamemzunguka, ni kwamba hapati upeo wa kuwaona vizuri na kuzungumzana nao. Ndipo katika kutafuta nafasi hiyo akachagua chombo alichokuwa anatumia kwa uvuvi huyu Simon. Kwa hiyo akamtumia Simon kukipeleka chombo kile na kukiegesha majini. Na kutoka pale akiwa anawatazama makutano, tunaambiwa Bwana akaendelea kunena na kufundisha. Lakini hakuishia hapo. Bwana hatutumii bure tu. Baada ya kufanya kazi hiyo, Aligeuka na kumkumbuka Simoni na kazi yake aliyokuwa anaifanya, na bila shaka alikuwa anajua kwamba wakina Simoni wamekesha usiku kucha, kwanza wamechoka, na Simoni angeweza kusema, Bwana, nimechoka, sikubali kabisa na kwenda kupumzika. Tena sikupata chochote pamoja na kuchoka huko, kazi ya usiku kucha kama tunavyosikia. Ilitosha, Simoni angeweza kusema maneno hayo. Lakini Simon kwa neema hakuyasema hayo. Akakubali Bwana Yesu aingie katika chombo chake na akakubali kutumwa kazi na Bwana. Na hapo ndipo unapokuja mtiririko wa miujiza na mambo mengine makubwa. Ndugu zangu, ni mara nyingi sana tunazikosa fursa za namna hiyo, hasa tunapokuwa tumehangaika na kukata tamaa sana katika mambo mbalimbali ambayo tunayafanya. Kila ukigusa hiki hakuna kinachokwenda. Simoni ni mvuvi, ndio kazi yake, tena yeye anaijua kazi hiyo vizuri, lakini amekesha usiku kucha baharini, hakupata kitu, yeye na wenzake aliokuwa nao. Lakini pamoja na uchovu wake na simanzi ya kwamba hakupata kitu, akatii neno la Bwana. Ninaita ni neema kwa sababu kama nilivyosema, Simoni alikuwa na nafasi ya kuweza kukataa na kusema vinginevyo, na sababu zake zingekuwa za msingi kabisa, lakini akaguswa na neema ile akakubali. Nafasi hii ni nafasi ya kumwomba Mungu sana, kwamba kila Bwana anapotaka kupata nafasi katika maisha yetu, kuweza kuguswa na neema ya jinsi hiyo, katika hali ziwazo zozote, katika machungu na maumivu, katika kuchoka, katika shida, katika hali zote zile, kuguswa na neema ile ya kutii. Kwa sababu kutii kwa Simoni hapa ndipo kumeyafanya mengine yote kutokea. Basi Simoni baada ya kukubali na kukisogeza chombo kama alivyoambiwa, akadhani mambo yangeishia pale, na kwa Simoni hakuwa na dai lolote kwa Bwana. Yeye alijua kwamba basi ngoja nimsaidie mtu huyu. Bila shaka alikuwa anajua kwamba ni Masihi au anayejiita Masihi, lakini kama tunavyojua mpaka hapa, Simoni hakuwa na lingine lolote alikuwa anajua juu ya mtu huyu Yesu Kristo. Lakini basi kwa neema, turudie kukazia neno hilo, akafungua moyo wake na kuweza kufanya kama alivyoagizwa. Kutii ni bora sana. Baada ya Bwana Yesu kumaliza kazi yake, baada ya kumtumia Simoni na vyombo vyake, ndipo anageuka sasa na kutazama hitaji la Simoni na wenzake. Anamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Hata kwa Simoni mwenyewe kama tunavyosikia jibu lake, kauli hiyo ilikuwa ni kauli ya kama vile mtu ambaye haamini. Mimi Simoni, na uzoefu wangu katika kazi hii ya uvuvi, nimefanya juhudi zote kwa maarifa yangu, usiku kucha sikupata kitu. Leo hivi na mwanga wote huu wa mchana unaniambia niende nitwike mpaka kilindini kwenda kuvua. Mbona mambo haya hayaeleweki? Lakini linakuja neno la Simoni, neno zuri sana ambalo liwe neno lako katika kinywa chako. Simoni pale anaposema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Sasa linakuja lile neno, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Lakini kwa neno lako wewe Yesu Kristo nitazishusha nyavu, nitafanya kama jinsi unavyosema. Na akafanya. Na jambo hili ni jambo muhimu sana, ni jambo muhimu sana. Wakati mwingine tunakuwa tumepigika, tumekatishwa tamaa, tumechoshwa. Hakuna namna nyingine ya kuweza kurejesha tumaini. Kama tunavyoona kwamba lugha ya Petro hapa pia ni lugha ya mtu aliyekata tamaa. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Sasa leo unaniambia Bwana kwamba nishushe nyavu. Ni neno la mtu aliyekata tamaa. Lakini katika kukata tamaa tunapotii ndipo tunayaona mema ya Mungu. Na ndicho kilichotokea kwa Petro. Na tunaambiwa kwamba basi Petro walipofanya hivyo kwa neno la Bwana, walipozishusha nyavu kwa neno la Bwana, tena hazishuki hizo nyavu kwa uzoefu na ujuzi wa Petro, Ni kimoja tu kimebaki, maana ujuzi na maarifa yote na kila kitu kimekwisha kushindikana usiku kucha, haikuwezekana. Sasa linabaki jambo moja tu, na ndilo hilo ambalo Petro amelikazia, kwa neno lako. Ndugu yangu mpendwa, ichukue lugha hii iwe lugha yako. Mara nyingi tunakimbizana sana, tunahangaika sana, tunafika mahali tunakata tamaa, tukiangalia huku na huku hakuna kinacholeta matumaini. Lakini tunasahaulishwa sana imani hii ambayo Petro leo anatufundisha. Unapoona yote yameshindikana, kwa neno la Bwana ufanye. Mwambie Bwana, kwa neno lako hili sasa ninalifanya. Kwa neno lako ninaweka na ninaendelea na biashara yangu. Kwa neno lako ninaendelea na ujenzi wa nyumba yangu. Kwa neno lako ninaendelea, ninaanza kuitengeneza ndoa yangu. Kwa neno lako ninaimarisha familia yangu. Kwa neno lako ninaomba kwa ugonjwa huu nilio nao. Kwa neno lako nikapate kupona. Kwa neno lako. Lugha hii ni lugha ya imani kubwa. Ina maana umekwisha achilia vyote, nguvu zako na uweza wako vimekoma, kumebaki kitu kimoja tu, neno la Kristo. Na hapa ndipo tunapouona utajiri wa Petro. Na amekuwa ni mtu wa hivyo kama tunavyojua katika maisha yake yote. Afanye hivi, aanguke vile, apinduke vile, lakini siku zote kwa neno la Bwana Simoni Petro amesimama. Tunaambiwa katika kulitii neno hilo la Bwana ndipo akauona muujiza wa Bwana, akauona mkono wa Bwana. Tunaambiwa walipata samaki wengi mno mpaka nyavu zao zikaanza kukatika. Bila shaka Petro anaweza akauliza, na hawa samaki ambao usiku kucha sisi tumehangaika hawaonekani hata kasamaki kamoja, leo hivi wote wamekuja kurundikana katika nyavu zetu katika chombo hiki. Bwana wa mbingu na nchi, yeye anayetawala vyote, anayetawala bahari na vyote vilivyopo, anaweza kuvileta vyote vinavyohitajika katika maisha yako, katika maisha yangu. Lakini inataka neno lile kubwa la imani. Bwana, kwa neno lako. Bwana, kwa neno lako. Bwana Yesu akawakusanya samaki kutoka pande za bahari, akaleta samaki wale katika nyavu za kina Simoni. Tukaambiwa zikajaa, hata nyavu zikaanza kukatika kwa wingi ule. Wakina Simoni wakawa wanashindwa hata kuzivuta nyavu hizo. Ikabidi wawaite marafiki zao, washirika wao. Tunaambiwa kutoka kukosa kabisa, kutoka sifuri mpaka wingi usioweza kuhesabika. Huyu ndio Bwana wetu na huyu ndio Mungu wetu. Kwa jina la Bwana Yesu tunaweza tukatoka sifuri tukawa na nyavu zinazokatika kwa wingi. Kuna utajiri mkubwa kwa Bwana pale tunaposimama katika neno lake. Na Petro anatufundisha hilo. Lakini hawakuzifurahia baraka hizo peke yao. Kama tunavyosoma katika neno hili, mara nyingi tunapofanikiwa na kupata sana, tunajifungia milango. Yaani tunakuwa wachoyo hata wa kuweza kushirikisha wengine baraka zile ambazo Mungu anatupa. Lakini tazama wakina Petro, wao wakawapungia mikono washirika wao ili waweze kuja kusaidiana nao, waje kushiriki na wao. Na bila shaka hawa wote walilala huko baharini usiku kucha, walikesha wakivua pamoja na washirika wao, na hawakupata kitu. Na wanajuana wote kwamba sote tulitoka katika dhiki ile. Na Petro anapenda kugawa baraka hizi alizopata hata kwa washirika wenzao. Roho hiyo ni ya ajabu pia. Tunapokea vingi kutoka kwa Bwana. Tunapokea vingi. Wakati mwingine, ndugu zangu, ninasoma mambo ya ajabu, nasoma hata mitandaoni huko, watu wakitukana sadaka, watu wakitukana mambo hayo. Hapana, tunapewa vingi na Bwana bure. Na tena mtu asije akakudanganya katika jambo hilo. Mtolee Bwana. Toa kwa kadiri Bwana anavyo kuonyesha. Kuzipo njia sahihi za kutoa. Mtolee Bwana. Unapopokea, na Paulo anasema tumepewa bure, tutoe bure. Na anasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Wakina Simon wakaifanya siri hiyo, wakaiweka kwa vitendo. Wakawapungia wenzao ambao pia walijua kwamba hata wao pia hawakupata kitu, wakagawana nao vipawa vile ambavyo Bwana amevileta kwa njia yao. Tuwe watu wa kugawa baraka, tuwe watu wa kugawa mafanikio tunayoyapata katika maisha yetu.
Na hilo ni sehemu ya mchakato wa kwenda na Bwana. Tunapokea na vile vile tunagawa baraka na vipawa hivyo kwa watu wengine. Petro angeweza kusema kwamba basi inatosha sisi kujaza chombo chetu hiki. Na tena mtu mchoyo, wakati mwingine unaweza ukapewa mpaka hata na vyombo, badala ya kuwa baraka, nyavu zikapasuka na samaki wote wangeweza kurudia baharini. Lakini kuna baraka nyingi katika kutoa, kwa sababu unatengeneza nafasi ya kupokea zaidi. Muujiza huo nao ni unatendeka. Huu mimi ninauita muujiza wa kushirikisha wengine baraka. Na Mungu anatubariki kwa namna hiyo. Lakini katika jambo hilo, Petro kwa kuyaona hayo yote, Simon Petro kwa kuyaona hayo yote, anajiwa na roho ya kutafakari tabu aliyoipata usiku kucha, mahangaiko. Kama nilivyosema, ni mjuzi huyu, ni mvuvi huyu, anajua, ana mbinu, anajua kwa kupata samaki. Hakupata kitu siku hiyo ng'o. Lakini leo hivi kwa neno la mtu huyu tu, shusha nyavu hapo, samaki wote wanakuja kutoka huko, wanajaza nyavu. Petro akajua hili jambo si la kawaida. Kutoka kuwa vitu vya nje, Petro akaona ni jambo la kiroho. Petro akaona kwamba hili ni jambo la kiroho. Katika muujiza huu mkubwa ambao Bwana ameufanya, Petro akaona dhambi zake, akaona mapungufu yake, akauona ubinadamu wake, akaona udhaifu wake, na kuuona kwa upande mwingine ukuu wa Mungu na uweza wake na mamlaka yake juu ya kila kilichomo katika ulimwengu huu, katika nchi kavu na bahari. Petro akapewa nafasi ya kupambanua na kuona vitu hivi kwa muda mfupi sana. Ndugu zangu, tunapokutana na Bwana Yesu, anayafanya hayo wakati ule ule. Anakugusa na kukuponya katika haja zako, anakuinua, lakini wakati huo huo anaweka moyoni mwako nguvu hii ya kupambanua, kuona jinsi wewe ulivyo mdogo, maana ni wewe kwanza uliyeshindwa katika hayo ambayo ulikuwa unataka kuyapata, lakini yeye akakuletea bure na kwa wakati mfupi. Kwa hiyo tunauona udogo wetu, tunaona upungufu wetu, tunaona dhambi zetu na kupungukiwa kwetu tunapokutana na muujiza mkubwa wa Mungu katika Yesu Kristo. Lakini wakati huo huo tunauona ukuu na nguvu na mamlaka na uweza wa Bwana wetu. Vitu hivi vinakuja pamoja. Na ndugu, ukiupokea muujiza na huyaoni hayo, muujiza ule utaufanya ni haki yako. Kila anayetendewa na Bwana Yesu anaona kushuka jinsi asivyofaa, lakini pia anaona kuinuliwa juu sana kwa Mungu katika maisha yake. Maana Bwana anapotenda, sisi tunashuka sana na yeye anainuliwa sana. Hii muujiza huu aliofanya Bwana Yesu ikawa ni njia ya toba, ni maungamo na toba kwa Petro. Anamwambia Bwana, sasa hili ulilolifanya ni jambo kubwa mno. Unaona macho yameondoka kwenye samaki. Petro anaangalia maisha yake ya kiroho, utu wake wa ndani. Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Hapa ndipo panapobadilika kila kitu, kwa sababu hili ni neno, si neno tu la kuungama udhaifu na toba, lakini ni neno la shukrani. Uone shukrani ya Petro katika hili, kwa sababu unapokubali kushuka sana, unapoona kushuka sana, unapojiwa na hali ya kushuka sana, yule ambaye unashuka sana mbele yake unamuinua sana, na katika kumuinua sana ni sawa na kumshukuru kuliko neno lolote la kushukuru. Na ndicho kinachofanyika hapa. Sasa wameachana na samaki, ni mambo ya kiroho sasa yanayoendelea. Jambo kubwa hili ambalo Bwana amelifanya, Petro akaona ni muujiza mkubwa, sio kwa ajili ya samaki tu, lakini hata kwa ajili ya maisha yake. Na Bwana, na tunaambiwa kwamba sio Petro peke yake, hata wale wenzake wote aliokuwa nao, nao wakaona hivyo hivyo akina Yohana, kama tunavyosoma pale katika mstari wa 10, na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni, nao waliona hivyo hivyo, huyu mtu si wa kawaida. Kwa kweli sisi ni wenye dhambi Pale ikafanyika mabadiliko makubwa katika maisha ya watu hawa, mabadiliko ambayo ndiyo yaliyoelekea sasa kuwafanya kuwa ni wafuasi, wanafunzi na baadaye kuwa mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna anayekutana na Bwana Yesu akapewa mkate tu asimbadilishe na maisha yake na kumpa utumishi. Hayupo. Hata wewe leo ndugu yangu utakapopokea muujiza katika hayo uliomlilia Bwana, usipouona ukuu huu wa Bwana na kuona jinsi wewe ulivyo mwenye dhambi na mdogo mbele za Mungu, usipoyaona hayo, muujiza huo haukutoka kwa Bwana Yesu. Kila anayekutana na Bwana Yesu, njia ni hii ambayo tumewekewa hapa na Petro, kama anavyotuletea ushuhuda huu Luka katika maandiko yake. Na wenzake wale wakina Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, nao wakajiona hivyo hivyo. Kwa hiyo kundi hili lote likaongoka siku, likaokoka siku hiyo na kumkubali Bwana Yesu kwamba kweli ni Bwana mwenye nguvu. Na Yesu sasa anawapa utumishi. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Tangu sasa utakuwa ukivua watu. Na ndipo utumishi wa Petro ulianza hivyo kwa muujiza mkubwa. Bwana hakutani nasi kinyonge, mpendwa. Bwana anakutana nasi na nguvu zake na mamlaka yake. Lakini ni mambo makubwa. Anakutana nasi katika maisha yetu. Tukumbuke safari hii ilipoanza, kutii kwa Petro pale mwanzoni, kukubali sasa kwamba nimetumia nguvu zangu na maarifa yangu yote usiku kucha sikupata kitu, lakini Bwana, kwa neno lako, ukianzia mlango ule na kuingia humu, safari hii utaipita na kufikia hapa ambapo Petro sasa anapewa utumishi. Na hivyo Mungu anajitengenezea watumishi wake kwa njia ya Yesu Kristo katika ulimwengu huu. Kila mahali anao watumishi hao, maofisini, mahospitalini, mashuleni, barabarani huko kwenye wafanyabiashara, mashambani huku tunakolima sisi, kila mahali katika vijiji na njia kuu, watumishi wote wa Mungu hao wanaitwa hivyo. Hakuna anayeitwa hivi hivi, hakuna anayekutana na mkono wa Bwana Yesu asiwe mtumishi. Maana tunadhani kwamba watumishi ni wale wanaosimama na kuhudumu madhabahuni, wale wana nafasi ya kipekee ndio, lakini kila mmoja anayepita katika muujiza huu ni mtumishi. Mahali hapo ulipo unakuwa mtumishi, na Bwana anampa Petro kama anavyokupa wewe, ambaye leo hii ninamwomba Mungu upokee muujiza katika yale ambayo unaona kwamba unayahitaji. Ingia kwa mlango ule wa maneno yale ya unyenyekevu mkubwa. Bwana, nimehangaika na mambo haya maisha yangu yote, kama alivyosema Petro, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Anza hapo mpendwa, nimwambie Bwana, nimehangaika na mambo haya, nimehangaika na jambo hili miaka na miaka, sioni namna yoyote, nimehangaika nalo, unalijua mwenyewe, ikiwa ni ugonjwa, ikiwa ni haja ya kupata mtoto, ikiwa ni ndoa yako ina tabu, ikiwa ni watoto wanasumbua, ikiwa ni kazini kunasumbua, mwambie Bwana, nimehangaika na jambo hili, limenichosha, nimekwenda nalo miaka hiyo yote, lakini sasa kwa neno lako nazishusha nyavu. Nazishusha nyavu. Kushusha nyavu maana yake ni kutii. Kwa neno lako ninaomba jambo hili sasa likafanyike, likatimilike kama jinsi ambavyo unatupa ahadi zako. Na wewe utapita mchakato ule. Ule ni mchakato ambao tunapitia au watumishi wote wanapitia wanapokutana na Bwana Yesu. Ndugu zangu, kama hujakutana na Bwana kwa njia za namna hiyo, kwa njia moja au nyingine, basi wewe ni wa kipekee, lakini wengi tunamuona Bwana kwa njia hiyo. Na mwishoni Bwana atakupa uhakika wa utumishi wako mahali pako pale ulipo. Sio lazima wote kwenda vyuo vya theolojia na kusoma na nini, lakini unaweza ukawa mtumishi na mwinjilisti na mshahidi wa Kristo mahali pale ulipo, kama tunavyopokea katika ahadi zile za ubatizo. Na tunaambiwa kwamba kwa Petro na wenzake, baada ya hayo yote na kujua kwamba hakika kwa Bwana huyu hakuna kinachopungua, basi hapo waliviweka vyombo vyao na wakamfuata Bwana. Maisha yale mapya yakaanza kwao, na Mungu akujalie ndugu yangu. Sasa katika hayo yote ambayo ulikuwa unayafanya kwa nguvu zako na kwa namna yako, ukiona kwamba unajiweza na kujimudu mwenyewe, weka silaha chini, mfuate Bwana Yesu, na wewe utapata uzima wa milele, lakini vile vile utapata haja za yale ambayo umehangaika nayo hapa.
Na Mungu akubariki sana kwa neno hili. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayenena, na katika ahadi zako unatimiza kama ulivyomwahidi Petro kwa njia ya neno lako kwamba ashushe na nyavu, na wewe Mungu ukatimiza kwa njia ya Yesu Kristo. Tunaomba sana hata sisi ukatusikie katika vilio vyetu pale ambapo tumeshindwa na kukwama. Katupe kukubali kwamba sasa imebaki ni kwa neno lako. Kwa neno lako tunazishusha nyavu, na wewe Bwana tunaposhusha nyavu katende miujiza. Lakini usitupe tu hivi vya nje, kaguse na maisha yetu ya ndani, tukapate kujiona jinsi tulivyo dhaifu, wenye dhambi, tusiostahili, na hivyo pia kuukiri ukuu wako na uweza wako pale tunaposamehewa dhambi zetu, kutufanya kuwa watumishi wako na wafuasi wako sasa na siku zote za maisha yetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.